Hello good people, karibuni. Guys, we are living in a wicked world. Guys, kuna video nimeona and let me tell you guys, hii video it's so so sad, so so painful. Can't imagine watu wamekaa chini, wengine wanachukua video na wanaangalia tu mtu akiuawa tu hivi, akiuawa na mtu ako na machungu zake. Mtu wa wenyewe anapiga nduru asaidiwe, but watu wamejaa hapo. Sasa hata anapigia nani nduru akuja msaidie? Guys, it's so sad. Yani nimesikia uchungu kuona msichana wa wenyewe anachapwa hivyo, anajaribu kuscream for help, anajaribu ajivurute atoke nje, but pale kuna watu wenye wamekaa hapo wana record tu video, wengine wamekaa chini, yani wanaona ni kama cinema, it's like a movie. Guys, kwani where are we? Hmm? Hii dunia imekuwa nini? For sure. Hata kama ni kuku, ukiona kuku hapa zinafai, tuseme kuko na kuku, si utawafanya waachane, waache kuumizana. But why binadamu, unaona binadamu mwenzako anachapwa, anachapwa, anajikojorea, na uko tu pale unamwangalia na macho, ilhali tunasikia venye watu wanauana kila siku. Ni jana tu video ya Dhome ilikuwa ina trend, msichana mwenye alirushwa kutoka 7th floor mpaka chini. Huyu mwanaume hata mahali yako kama hata ni kurusha huyu msichana angekuwa ashamrusha, but watu wenye wako pale they are so so heartless. Hiyo nyumba iko na more than three people, yani unaona tu akimove tu hivi ni kama hakuna kitu. Acheni niwaambie, it's so so sad. Humanity ilienda wapi? For sure. Kama unaweza kaa unaangalia, mimi hata kama sina uwezo ya kusaidia, si hata naweza toka pale nje nipige nduru ha? At least watu wenye wako watakuwa na uwezo wakuja wamsaidie, but watu wamekaa tu pale. Imagine mtu anachapwa vita ya come and see, si vita tu. Kwanza amechapwa akajikonjorea. I think mmeona hiyo nini picha hapo. Amechapwa ile kichapo ya ubwa akajikojolea. Kutoka hapo huu mwanaume anampiga kichwa, anamchapanisha kichwa, anampiga huku spinal cord. Yani hampigi amuache, anampiga amuue. But yani kitu yenye imenifanya nisikie uchungu, a lot of pain, ni kuona kuna watu wenye wako pale wanaangalia tu mwanaume akifanya hivyo, hata kama ni makosa gani. Tafadhalini, I always say this, na mimi sitawahi choka kusema hivi, hata watu wenye huwa wanasema najirudia. Mm? Have that second thought. Ukiona umekosana na mtu, tafadhali, mm? Tu, yani kupiga mtu ama kumuua, it's not the solution. Kuna solution nzuri sana ya kutoka. Go out ama umwambie atoke. Kama ako kwa nyumba yako, umwambie atoke aende. Mm? And that will be the best thing cause yani hata utakaa chini ukuwa unakumbuka, unasema yani utakuwa uko tu pale unakumbuka ile kitu yenye ili happen hiyo siku, unasema thanks to God, yani sikufanya kitu mbaya, thanks to God sikumuua, thanks to God ako tu pale ananiangalia, anaona nikiinuliwa, anaona maisha yangu, mm? Anaona Mungu akinibariki na mrembo mwingine mzuri. Huyo like unaona huyo dem mwenye saa hizo unaona yeye ndio mwisho, huyo dem mwenye unaona ni mrembo zaidi, mm? Huyo dem mwenye unaona anakudharau, yani unasikia utamuua, tafadhali achana na yeye. Hii dunia imejaa warembo wengi, warembo so intelligent, mm? Watu wenye wako na heshima, watu wenye wanafikiria, ha? Watu wenye wako na focus. Kwa hivyo mwache aende. Ukimwacha akienda, Mungu na yeye huwa halali. Kama yeye ndiye alikufanyia mabaya, nakwambia lazima hata ukiteseka, that moment uteseke, kuna ile time itakuja yako na Mungu atakubariki. Utakuwa tu unamwangalia unasema, ai jamani, kwani nilikuwa kipofu? Guys, kama kuna mtu hapa anasikiza hii video na uwai achana na mtu alafu sasa baadaye maybe after one year, hata si one year, maybe sometimes like 6 months or 7 months, yani unakuja kujiuliza, ai jamani, nilikuwa na huo mtu, kwani nilikuwa kipofu nini? Wei fanyiwa kitu mbaya na mtu, yani unasema acha tu nimwache roho safi, yani amenitendea but nitaenda kulilia Mungu wangu, acha nililie. Nakwambia hakuna kitu mbaya kama punishment ya Mungu. Ile ya kuchapa it's not, yani hiyo nini yote inakurudia wewe, ile machungu yote unatoa ukimchapa ama ukimuumiza, ile revenge una revenge na yeye inakurudia kwako. Life yako haitawahi kuwa nzuri, haitawahi kuwa the same again. Kama venye saa hizi watu wengi sana tunaona watu wakiuana, huyu mtu anaenda anafungwa. Tumeona watu wengi hapa wanakuja kwa mtandao, hmm?
Naonanga Lulu Hassan, watu wengine wanaletanga Wakikuyu, wanaletanga jeraini shito, au watu wenye wako jail wanasemanga, hata ukisikiza hao watu wanasemanga crime does not pay. Na ukiua mtu ujue uta regret maisha yako yote. Either uende jail na utoke, you will have to regret. Mm? Ukienda jail, acha nikuambie, hutakuwa na ile opportunity. Heri ungemwacha tu aende na ungekuwa na a lot of opportunity zenye Mungu angekupatia. Mm? Saizi ukiua mtu utaenda jela, utakaa maybe 40 years, 50 years pale. But just know in that katikati Mungu alikuwa akubariki, Mungu alikuwa akuinue, eh? Mungu alikuwa akupatia maisha mazuri, but sasa ukienda pale jela utakuwa unafanyia watu kazi. Mm? Unalima, unajenga vitu hujui zinaenda kusaidia nani, zinauziwa watu wengine. We hizo pesa huoni. Kitu yenye tu naweza saidika nayo jela ni ile sahani tu ya chakula na zile nguo tu za huko, hakuna kitu ingine. Na nasikianga, unaona hata ukiwa kwa ile line ya chakula pale jela, yani unaharakishangwa, si mchezo. Mm? Si ati uende kuleta ujinga pale huko, huwezi leta ujinga kwa ukileta ujinga unachapwa. Mm? So guys, it's so sad kuona yani someone who is so so heartless akipiga msichana kama venye nimeona huyu msichana, yani anapigwa, yani huyu msichana amepigwa, nikasema guy, yani anamuua na kuna mtu tu ako tu pale ana record video kutoka mwanzo mpaka mwisho. Guys, it's so sad, it's so sad. Tafadhalini wa Kenya, mi nawaomba tu, nawaomba. Mm? Acheni tukue na second thought. Kama mtu amekukosea, muache tu aende, muache roho safi, just kneel down. Hata kama hujui kuomba, sema tu, ambia tu Mungu, mwambie Mungu wangu, nimeacha aende, but hii nilipishie, nilipishie. Mm? Guys, like sasa kuna hii breakup yenye saa hizi tunasikia kuna breakup about Mungai Eve na Director Trevor. Unaona? Okay, Eve kulikuwa kumeonekana like watu wengi walikuwa washaanza kuchukia Eve na maybe ndio ilikuja ikafanya maybe Director Trevor a step down cause yani ile time walikuwa na yeye na time walikuwa na pesa mingi, maybe alikuwa anamuona ni star na hangemwacha, but maybe ile time watu wengi walianza kuchukia Mungai Eve na nini, yani ndio time yenye na yeye Director Trevor alimwacha na akachukua the channels. But let me tell you guys, yani channel ya Mungai Eve within 24 hours imehit 50 subscribers, yani kitu yenye haijawahi onekana Kenya mzima, kitu yenye haijawahi onekana. Mm? Yani watu wamesubscribe saa hizi nawaambia guys, we are 60 thousand subscribers, watu wamesubscribe. Kama Mungai Eve maybe angesema acha nijinyonge cause tumekosana, ama acha ni revenge, unaona angekuwa wapi? Hmm? Guys, don't fear to start again. Kama ni huyo mpenzi wako mmekosana, acha tu aende roho safi. Try again and you'll be so so happy. Nakuambia hivyo, na kuhakikishia hivyo, utafurahia one day. So guys, it's so sad. Kuna ule msichana alirushwa pale Dhome, kuna huyu mwingine yani anachapwa, msichana wenyewe anachapwa yani guys, siwezi weka hiyo video hapa but nitaiweka kule tunaekanga video chafu at Passive TV and then mfuate huko, mtakuwa mnaona hizo video chafu chafu zenye YouTube hawakubalishi hapa, siwezi weka na siwezi taja jina yao ya huko, but nyinyi kama mnajua mahali tu naweza pata video chafu ni wapi, and then muangalie huko at Passive TV. Yeah, so guys, nawapenda sana, kuwe na wakati mwema and see you in the next video. Guys, tafadhalini please, nawaomba. Tuache violence. Mm? Tuache kukua revenge. It don't help, it don't help my dear. Yeah, so nawapenda sana, have a nice time, bye bye.